Mheshimiwa Waziri, kipekee kabisa nikushukuru sana kwa niaba ya Bodi ya Wakurugenzi wa Maipac kwa kuitikia wito wetu na kuja kushiriki nasi katika uzinduzi wa kitabu hiki cha elimu ya maarifa ya asili, namna ya kutunza elimu hiyo.
Lakini leo nimeshukuru katika siku hii ya leo, nimefurahi sana katika jambo hili ambalo ni jambo nimekuja katika mambo mengine tu, siku nyingine nakuja kupanda miti na simamia hivi. Leo hii kuja kuniambia nije kuzindua kitabu tena cha maarifa asili katika utunzaji wa mazingira. Mimi naona nyinyi jamani mmeupiga mwingi sana ndugu zangu. Sana. Katika hili naomba niseme wazi kwamba mimi niwapongeze sana kwa hii kazi kubwa. Niwaombe na niwachagize, endeleeni kutafuta fedha, rasilimali fedha, na hasa UNDP. Hata ukikosa wewe ukiwa mfuko umechacha, tafuta mwingine ambao mwenye mfuko mwambie wasaidie watu wa katika taasisi hizi waweze kusonga mbele.
Inapotokeaga kipindi cha kiangazi, wanawake tunapata sana changamoto, kwa sababu kwanza ng'ombe zinapohamishwa, anayehamisha ni mwanamke pamoja na watoto. Kwa hiyo tunapelekwa sehemu ambayo ni pakame, sehemu ambayo kuna wanyama hatarishi ambaye anaweza kumzuru mwanamke, kwa sababu sisi hatuna silaha kama wababa. Kwa hiyo kwa kweli huu mradi sisi tumeona kwamba ina manufaa makubwa sana, pamoja na kuwa itaenda kuongeza tija katika masuala ya kuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji.